Imani ya kuponywa tena. Mathayo sura ya 8. Tunapozungumza imani sio jambo geni. Tunalifahamu, tumelisikia mara kadha wa kadha. Umejifunza juu ya imani. Lakini jambo la muhimu ni kujua kwamba imani inatenda kazi usiku na mchana, maisha yetu yote mpaka tutakapokanyaga mbingu. Maandiko matakatifu yanasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa imani ni mtindo wa maisha yetu ambao tunaishi. Tunaishi kwa imani. Maana yake hatuishi kwa kuona au kwa yale yanaonekana kwa macho. Tunaishi kwa imani kwa yale yasiyoonekana ambayo ndiyo ya Mungu. Tunamwishia Mungu kwa imani. Hatumwishi Mungu kwa sababu tumemwona akitembea mahali au akimpa mtu kitu dhahiri tukasema Mungu yule pale. Tunaishi kwa imani tukiamini Mungu yupo na kweli yupo ndani ya mioyo yetu, yupo nasi tupo ndani yake. Imani nimezungumza kwa maana nyingi tofauti. Wakati mwingine nasema ni mkono wa kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Ili upokee kitu kutoka kwa Mungu lazima uamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama nilivyosema, imani ni maisha ya daima ya kila siku. Kwa hiyo ni juu ya mtu wa Mungu kubadilika fikra zake, aanze kuishi kwa imani. Ajenge, ujenge maisha yako kuishi kwa imani, sio kwa kuona. Hayo ndio maisha ambayo tunayaishi tunapomwamini Yesu na kumpokea kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tunampokea Yesu, tunashuhudia uweza wake na nguvu zake akitubadilisha na kutupa maisha mapya ambayo ndani yake tunafurahi na kushangilia. Haleluya. Unapopokea kwa imani, udhihirisho unakuwa kihalisia. Tunaanza kuona kwa macho, tunashuhudia katika maisha yetu matokeo ya imani kwa Mungu. Ukiishi kwa kuona, kwa kutarajia uone, utaishi katika mazingira magumu sana. Lakini ukiishi kwa imani, una uhakika wa kuishi na Mungu mpaka atakapokuja. Una uhakika wa kupokea mahitaji yako kutoka kwa Mungu. Mungu ametutengenezea maisha ya kuishi ni kuishi kwa imani. Na tunapoishi kwa kumwamini Mungu katika yale aliyoyasema au anayosema, basi Mungu tunapomwamini anayadhihirisha, yanatokea. Ndio maana tuko hapa. Tulihubiriwa Injili tukaamini, tumeokoka. Tumepata mabadiliko katika maisha yetu. Tunaona maisha mapya na uwezo wa kushinda dhambi na uwezo wa kuishi katika ulimwengu wa dhambi bila kutenda dhambi. Hii ni ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ni nguvu ya pekee. Mungu hutenda kazi kwa njia ya imani. Nguvu yake iko katika imani. Unapomwamini hudhihirisha, hutenda. Kwa lazima ubadilishe ile mindset yako, akili zako zianze kumwamini Mungu, kuishi kwa imani, sio kwa kutegemea kuona. Na wakati mwingine mambo yanatokea katika ulimwengu wa roho usionekana kwa macho haya, lakini katika ulimwengu wa mwili hayaonekani hapo, lakini tayari katika ulimwengu wa roho yametokea. Sasa unapokuwa umeamini alafu umekaa katika imani, unaanza kuona udhihirisho wake, yanaanza kujidhihirisha wazi yaliyotokea ulipoamini, aidha ulipokuwa unaomba au uliposadiki katika moyo wako, unaanza kuyashuhudia.
Unaanza kuona uhalisia wake kwa macho ya nyama yanaanza kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ni shahidi wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani, lakini akisita sita, Mungu hana furaha naye. Kwa sababu Mungu hataki mashaka wala kusita. Ukijua unamwendea Mungu, anasema lazima uamini kwamba yupo. Mambo mengi tunakosa kuyapata kwa sababu tunataka yaonekane tukiomba ndipo tusadiki, na ndio maana hatuyapati. Au wakati mwingine Mungu anakuwa ameshatenda, alafu tunaondoka mahali pale, wakati yako njiani yanafika, yanakuta haupo. Umetoka kwa sababu ulitaka pale pale ukiamini itoke pale pale. Mungu hutenda kazi kwa njia mbali mbali nyingi, huwezi kumwekea mpaka. Anaweza kutenda papo kwa papo, alafu anaweza kutenda papo kwa papo yasionekane wakati huo, lakini yakaonekana baadaye au yakaendelea kuonekana. Kwa mfano, kuna mtu mwingine anaweza kuombewa kuponywa, alafu usione akipona pale pale, lakini nguvu ya uponyaji inaendelea kutenda kazi kumuumba hatua kwa hatua ndani yake. Utamshangaa anavyobadilika, anavyobadilika hatua kwa hatua, ndio unagundua kumbe tayari Mungu alishajibu, kwa uumbaji unaendelea ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hutenda kwa njia mbalimbali. Anaweza kushuka kwa ghafla akasafisha pale pale, lakini akaponya, wakafu akaendelea kutokea. Mfano mmoja tunasoma habari za Danieli kwamba aliomba siku 21, lakini maandiko matakatifu yanasema Mungu alijibu siku ile ile aliyokuwa naomba Danieli. Lakini ikachukua siku 21 Danieli kushuhudia majibu ya Mungu. Sasa Mungu akishajibu, Ibilisi hawezi kupangua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama itachukua muda, lakini kama Mungu ameshajibu, Ibilisi hana uwezo wa kuingilia. Isipokuwa wewe unaweza kuacha muujiza wako, ukaanza kukimbia kimbia huko na huko, kutapatapa, alafu kaona kama vile Mungu ajibu. Mungu akawa anakushangaa tu. Lakini kumbe Mungu alishajibu, isipokuwa umevuruga wewe katika kutokuwa na imani katika yale unayoomba. Ndio maana maandiko katika Marko inazungumza, uombapo amini wakati huo kwamba unayapokea, sio utayapokea. Unapoomba unayapokea. Maana unapokwenda mbele za Mungu, unapoomba unaenda mbele za Mungu, mbele za Mungu. Na ni sawa na vile ningeenda hapo, ningekuwa naongea naye, nimeenda kwake, namwambia mahitaji yangu, alafu atakuwa ananitikia, tunaongea. Kwa tunapokwenda mbele za Mungu, tunaenda kwa imani, tunaingia katika uwepo wa Mungu kwa imani katika roho. Na ndio maana unapoomba hakikisha kabisa ndani ya roho yako unaomba kutoka kwenye kilindi cha moyo wako. Usiombe kwa kuwaya waya akili huko na huko. Lazima mawazo yako yawe mbele zake. Yesu alizungumza katika Mathayo 6. Alisema uombapo ingia chumba cha ndani, alafu ukishaingia funga mlango, alafu omba sirini, na Mungu aonaye sirini atakujazi. Funga chumba, funga mawazo. Hakikisha mawazo yote haya waya waya, haya yumbi yumbi huko huko. Unapokwenda uonekane uko mbele za Mungu, unaomba kwa Mungu, na Mungu aliyepo pale atakujaza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoomba hakikisha huyumbi yumbi katika akili. Usiruhusu mawazo huku na huku, lakini jitulize mbele za Mungu, kwa sababu unaongea na Mungu. Huwezi kwenda kwa mtu ukawa unaongea alafu unatazama huku, amekaa na kutazama, mara unatazama huku, mwisho atakuuliza kuna nini huko? Mbona unaongea nami alafu unatazama kuna nini? Naye ataanza kutazama kama ni mtu. Huko kuna nini? Ah, nilikuwa naangalia tu. Unaangalia nini? Tunaongea hapa. Kwa unapokwenda mbele za Mungu, tuliza mawazo kwa Mungu. Funga milango ya mawazo huku na huku. Uongee na Mungu katika siri ya moyo wako. Hatuombi kwa akili tu, tunaomba kiroho. Tunamimina mioyo yetu kwa Mungu. Ndipo tunapopokea haja za mioyo yetu. Hapo ndipo imani inafanya kazi. Na imani inakuwa kila siku unapoitendea kazi. Ndio maana inasema kwamba mwenye haki huishi au ataishi kwa imani. Anaposema ataishi kwa imani, hamaanishi kwamba baadaye. Ana maana yake kwamba mwenye imani yoyote maisha yake hakikisha kwamba atakuwa anaishi kwa imani, sio kwa kuona. Tuko pamoja? Na imani wakati wote, kanuni yake sio lazima uone hapo hapo. Na ndio maana unahitaji kuamini. Ukishaomba mimi naondoka zangu, naanza kutafakari kitu kingine. Najua nimepeleka hitaji langu pake kwa yule nilimwomba. Kama nimemwomba Mungu, Mungu nahitaji 1, 2, 3. Na hakikisha naomba kwa dhati, kwa imani kabisa. Nikisema amina, sijiulizi pale tena, sifuatilii mazingira, siangalii hali nazoziona. Tuko pamoja? Naangalia matokeo, naangalia kwamba nimeomba, alafu naanza kushughulika na mambo mengine. Naamini Mungu amesikia, alafu amefanya. Naendelea kumshukuru Mungu, naendelea na shughuli zingine. Mungu ametenda. Sema amen. Sasa napozungumza, hebu tusome Mathayo 6:8 mstari wa 16. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, yani Yesu. Akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Neno hili Yesu alipokuwa anazunguka akiponya wagonjwa, hawa wakashuhudia kwamba kumbe Yesu anaponya. Huyu ndiye Masihi aliyetabiriwa na akina Isaya kwamba atakuja atakayechukua magonjwa ya wanadamu na udhaifu wao atauchukua yeye. Wao awache huru, wasiwe tena magonjwa, wasiwe na udhaifu, awape salama. Bwana Yesu asifiwe. Aliutoa udhaifu. Na Yesu aliyatimiza maandiko haya kwa kutenda. Na alipokuwa anatenda, mwandishi ndiye anaandika. Kwani Yesu aliponya, alikuwa anatimiza unabii wa Isaya. Nabii Isaya miaka 700 iliyopita nyuma kabla Yesu alishaona akitwaa Yesu udhaifu wa watu. Alimwona akiponya wagonjwa. Sasa alipokuja kutokea baada ya miaka 700, Unaweza kushangaa Mungu anavyotenda jambo. Ndio maana Mungu anaweza kusema sasa hivi, wakati mwingine jambo litachukua miaka 2, 3, 10. Mwisho unaweza kusema kumbe ni uongo. Mbona toka waliposema au walipohubiri haijatokea? Hata unaweza kusema mbona nimeomba naona hakuna kitu. Lakini wale wanaojua kuishi na Mungu wanaamini kwamba Mungu amesikia. Kwa sababu kitu cha kwanza lazima ujihakikishe mwenyewe. Je, una uhusiano gani na Mungu? Kama una kikwazo ukiondoe. Lakini kama maisha yako ni safi, una ujasiri wa kwenda kwa Mungu kuomba kama baba yako. Na baba yako akisikia anakupa. Na kwa maana hiyo unabaki kutulia pale, usiwaye waye mawazo. Usiyumbe yumbe kama dunia inayoyumba yumba kama machela. Wameimba hapa waimbaji. Dunia inayumba yumba. Sasa dunia ikiyumba na wewe usiyumbe. Wewe unahitaji kusimama, kuwa stable, kuwa thabiti katika kile unachoamini. Na Mungu anataka kuona kwamba je, ulikuwa maanisha ulipokuwa unamuomba au ulikuwa unajaribu? Sisi Mungu hatumjaribu wala hatumkatii tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika makanisa kuna watu ambao wameombewa, wengine na kuombewa na kuombewa, pengine walikuwa na shida mbalimbali alafu hawatokei matokeo. Mwisho wanakata tamaa. Wengine wanawacha Yesu, wanarudi dhambini. Wengine wanaanza kutafuta njia zingine. Kwa nini? Kwa sababu wanaona kama vile Mungu kama hajajibu tena au hana haja nayo. Lakini Yesu alipokuja duniani alisema maneno haya katika Luka sura 18, anasema akawaambia, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Siku zote wala wasikate tamaa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu husikia. Kuomba ni kutegemea, kwa maana nyingine. Kuomba ni kutegemea. Kuomba pia, kile kitendo cha kuomba ni imani kwa yule unayemwomba. Kwa sababu kama usingekuwa na imani kwamba atakupa usingemwomba. Au kama usingekuwa na imani kwamba navyo usingemwomba. Kwa nini unamwomba? Kwa sababu unajua anavyo, na ndio maana umeenda kuomba. Usingeweza kuomba mahali ambapo hakuna. Tukienda kwa Mungu tunajua anavyo. Yeye ndiye mwenye vyote, anao uzima, anayo afya, anacho chakula, anayo mavazi, anayo akili, ana uwezo, ana kila kitu. Ana maarifa, ana akili. Yeye ndiye mwenye vyote. Mungu hajapungukiwa na chochote, wala hawezi kusema sina. Kwa unapokwenda uamini, usiyumbe yumbe kwake. Tuko pamoja? Usiyumbe yumbe. Ukimwendea Mungu kama umeokoka, jizoeze kukua katika imani ya kumtegemea Mungu mia kwa mia, bila kuangalia hali zinazokuzunguka, matendo yanayokuzunguka. Mfano, unaumwa homa, umeomba Bwana, naumwa homa, niponye kwa jina la Yesu, homa toka kwa jina la Yesu. Usianze kuisikiliza, imenyamaza, bado nasikia kuna baridi. Huwezi kwenda na Mungu. Mungu akisema ukiomba amini umepokea. Ukisema kwa jina la Yesu nimepona, asante Yesu, endelea na shughuli zingine, au mshukuru Mungu, au imba wimbo, haleluya, au tafakari uweza wa Mungu. Lakini usitafakari magonjwa tena, usiwaze shida yako tena. Waza ushindi wa Mungu, Waza majibu ya Mungu. Asante Mungu. Mungu amesema katika neno lake maneno mengi. Ha? Sasa niite nami nitakuitika, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Ukiomba amini kwamba umepokea tekwa yako. Usiogope, niko pamoja nawe. Sitakupungukia, sitakuacha kabisa. Unaona? Hata maadui wangekuja kwa njia moja, saba nitawafukuza. Anasema watakusanyana, lakini sio kwa shauri langu. Watachimba shimo, watatumbukia wenyewe. Unaona maneno yaliyojaa? Hayo ndio mtu wa imani anaanza kuyaimba akishamaliza kuomba. Na kushukuru Mungu kwa sababu unanisikia kama mtoto wako. Umeniosha kwa damu ya Bwana Yesu. Niko safi, nimetakaswa. Nina uzima tele, Yesu haniwezi tena. Shetani haniwezi tena. Yesu anakaa ndani yangu nami ndani yake. Ndani ya Yesu natembea. Ndani ya Yesu naishi. Ndani ya Yesu nina uzima. Ndani ya Yesu naweza mambo yote. Umenizingira kwa kuta za moto. Mashetani yanatetemeka, mapepo yanaogopa, wachawi wanatawanyika kwa jina lako. Jina lako ni la ajabu. Umenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala shetani haniwezi kabisa, ananikimbia. Oh, utashangaa Roho Mtakatifu pale akishuka. Alafu Mungu atakuwa anaitika pale alipo kwenye enzi yake, anasema naam. Naam. Umelituma neno lako halitakurudia bure. Kama vile mvua inavyonyesha juu ya nchi ikachipusha mbegu na kumpa chakula mwenye kupanda, ndivyo neno lako litarudi na faida yangu. Haleluya. Anasema akaponya wagonjwa wote na udhaifu ili litimie. Sasa ilizungumzwa miaka 700 iliyopita. Leo Yesu analidhihirisha. Anaanza kuponya. Wakashangaa viwete wanaponywa, mapepo yanatoka. Huyu ndio Yesu yu hai, anaishi sasa. Na Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Maana yake habadiliki. Wewe ndio unaweza kubadilika, Yesu habadiliki. Akisema amesema, lazima itimie. Na yeye aliangalia neno lake, lazima litimizwe. Anasikitika sana unapomtilia mashaka. Anasikitika. Anasikitika. Anasema sina furaha naye. Mwenye kuyumba yumba anasema sina furaha naye. Anayumba yumba. Huwezi kwenda kwa baba yako ukayumba yumba. Unaenda kwa baba, mtoto wangu anakuja kwangu, baba, sijui kama unaweza kunipa shati. Sijui. Nimeona niombe shati, sijui kama unaweza. Anambia siwezi, nenda. Mimi ni baba yako. Wewe niambie baba nahitaji shati. Anambia okay, hamna shida. Kama haipo hapa naenda dukani kununua. Ule mwendo wa kwenda kununua dukani ni muda gani? Lakini nimeshaitika hapa moyoni na neno la ombi lako. Kunapokwenda kuchukua pesa au kuhangaika kote kote, nilishajibu. Wewe utashangaa tu shati linakuja. Litachukua siku nzima au siku mbili au wiki tatu, lakini nilikuwa nashughulika, kuna ombi nimeshajibu kwamba nitakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa ninyi hii ni mfano mdogo ambao wa kujifunza hata wewe kwamba wewe mwenyewe hata mtoto akikomba ungefikiria akili ndogo tu kwamba kama mimi mtoto akiniomba nikaona na haki ya kupata, naomba hamna shida, nitakupa. Alafu mtoto anaondoka amenyamaza, harudi, baba nimekuambia, labda aone kama muda unazidi kwenda. Ameamini kwamba baba amejibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa Mungu ni zaidi ya hapo. Zaidi ya hapo. Mungu anasema kabla hatujaomba alitusikia. Maana yake nini? Kwamba Mungu anatujua mahitaji yetu hata kabla ya kuomba, Kwa sababu hujishughulisha na mambo yetu. Anajua unahitaji nini, anajua umepungukiwa nini. Kwa Mungu ana mawazo mema, hujishughulisha. Na si kwa sababu, sio kwamba Mungu anaenda kutafuta. Tunaposema hujishughulisha, maana yake ni kwamba anajali. Mungu hajishughulisha, anajali. Tuko pamoja? Anajali, anavyo. Akisema anakuponya, anaponya. Akisema anakuokoa, anakuokoa. Swala ni wewe ukubali tu. Haleluya. Kama mtu mmoja alikuwa anasema, hivi mimi naweza kuokoka? Naweza kuokoka? Nikamwambia kwa nini usiokoke? Naweza kuokoka. So, tena wewe una sifa ya kuokoka. Akasema sifa gani? Uko hai. Unasikia vizuri. Tunaongea na mimi unaniona. Unanishuhudia mimi nakwambia, unanisikiliza. Kwa maana hiyo huna udhuru kikwazo chochote. Nina madhambi mengi. Madhambi alishachukua Yesu msalabani. Wewe ndio unaenda kuyang'ang'ania. Ulituliwa mzigo umeng'ang'ania. Ulitajiwa kuyaachia kwake. Haleluya. Unachotakiwa ni kuamua kwamba Yesu, na mimi nihesabie haki katika ule msamaha uliotoa. Niko tayari. Alafu tunaomba baraka ya Mungu, wokovu unashuka ndani yako. Unavunja kila kitu. Utashangaa, hata kama utashangaa baada ya maombezi utaona kifua chepesi, mwili mwepesi. Ndio. Usiku mtu mmoja alinipigia simu. Sio usiku, kama saa 2 3. Naumwa, uko wapi? Dar es Salaam. Dar es Salaam. Dar es Salaam wapi? Wazo hilo. Una shida gani? Naona pressure imepanda. Naomba niombee. Nani amekupa simu yangu? Nimeona mahali. Nikaomba. Lakini ndani nikasikia kwamba umeomba ugonjwa kabla ya kumwombea ugonjwa mkubwa ambao ni dhambi. Kwa sababu chanzo na kisababisho na kitunza magonjwa ni dhambi. Dhambi inatunza magonjwa, inaanzisha magonjwa, inatunza magonjwa. Kwa mtu akiwa na dhambi ajue tu kwamba shetani amewekeza kwake. Sasa ukitaka vyote vya shetani vitoke, basi umtulie shetani vyake, mwachie madhambi yake, alafu mpokee Yesu. Alafu kiingia Yesu na kila kitu kitaanza kukimbia, kwa sababu havina uhusiano na Yesu. Na hakuna chochote cha shetani anapoingia Yesu kikastahimili. Haiwezekani. Baada ya kumaliza nimemwombea, nikashangaa, naomba kuuliza swali. Uliza. Eti kuna watu wanasema kuokoka. Wewe unasemaje? Nikasema naam, kuokoka ni dhahiri. Wewe unasemaje? Niko nataka kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati huu ni wakati wa wokovu, wakati wa majibu ya Mungu kwa watu walioumbwa na Mungu. Sasa ndio maana Yesu alipopita hapa, maandiko yanasema kwamba hata ilipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo. Akawatoa pepo kwa neno lake, kwa neno lake. Neno hili nalolihubiri ndio neno la Yesu. Mchana wa leo lina uwezo kupita kwenye kifua chako, kwenye mifupa yako, kwenye tumbo lako, kwenye uzazi wako, kwenye akili zako. Lina uwezo kama utalikubali, utalipokea, litashuka pale, litatibua kila kitu. Na tunalipokeaje neno? Kwa masikio. Maana Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Kama unaamini, pokea wokovu katika jina la Yesu. Kama unaamini, pokea uzima.
Katika jina la Yesu. Kwa neno hili Yesu huponya, Yesu hutakasa, Yesu hufufua, Yesu hubadilisha maisha. Yupo hapa. Tunapomhubiri tunamhubiri Yesu. Namsema Yesu kwako, namtupa Yesu kwako. Yesu ni neno. Mkubali katika moyo wako. Kila kitu kinaweza kunyamaza kwa neno la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akawaponya kwa neno lake, maana lilihubiri wakalielewa. Alipolihubiri wakalielewa, akaanza kufunguliwa akiweka mikono, akaanza kuamuru pepo, akaanza kuweka mikono juu wagonjwa, wakaendelea kufunguliwa. Ugonjwa sio ule wa kumwa labda kisukari, kumwa mguu, kumwa ugonjwa. Matatizo ni ugonjwa, shida ni ugonjwa, chochote kinachosumbua ni ugonjwa. Ni ugonjwa, ni madhara katika maisha yako. Upungufu ni ugonjwa, shida ni ugonjwa. Yesu huponya yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaonaje mtu yule ambaye alikuwa anaomba fedha mlangoni, kwenye mlango mzuri? Petro na Yohana wanafika, wanakuta wanaomba pesa hapo. Wamtumbukizie ile pesa kanunue vyakula ale. Unaonaje ye Petro anapokuja anasema fedha, dhahabu hatuna, tulicho tunacho ndicho tukupacho. Kwa maana nyingine Petro alikuwa anawaambia tuna kitu cha kukupa zaidi ya pesa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Yule kiwete wa kutoka kuzaliwa kainuka, vifundo vikanyoka pale pale. Petro akamuinua, alafu akiingia ndani ya hekalu anaruka ruka. Unaonaje? Ilikuwa rahisi sasa kwenda kulima hata vibarua. Ilikuwa rahisi hata kuomba kazi sasa. Ilikuwa rahisi hata kuajiriwa sasa. Kwa ufumbuzi umetokea, lakini ulikuwa ugonjwa ndio usababisha kae pale. Ugonjwa ukiwa juu yako ni matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiponywa vyote vimeponeka. Una uwezo wa kufanya kile, unaweza kufanya kile, unaweza kutenda kile, unaweza kuishi vile, unaweza kutembea pale, unaweza kuomba, unaweza kusoma, unaweza kuendelea. Kwa nini? Ni mzima. Sema amen. Kwa uponyaji sio magonjwa tu, uponyaji wa ufahamu. Uponyaji wa ufahamu. Mtu mwingine akili imeganda, hawezi hata kufanya chochote kwa ajili ya maisha yake, haoni chochote, kumbe ibilisi ameziba. Maandiko yanasema shetani amepofusha fikra zao. Kumbe ibilisi anaweza kupofusha fikra, akazigandisha, akazitupia gundi zikaganda, ukashindwa hata ufahamu, hata kufikiri kufanya jambo lolote kwa faida yako. Au akagandisha ufahamu ukawa mfinyu kiasi ambacho huwezi kuelewa kwa upana, ukawa mtu wa kushindwa au viwango vya chini. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia mmoja hapa, watoto wamesoma, amemwomba Mungu alafu akafaulu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nakumbuka pia mchungaji wetu mmoja, kila siku aligundua walimu kwamba huyu akimwomba Mungu, Mungu husikia. Kwa watoto walikuwa kabla hawajaenda kwenye mitihani, alikuwa anamwomba mchungaji, mchungaji tunakuomba, watoto wanaanza mitihani wiki ijayo, tunaomba uombe. Anasema okay, sawa. Naenda darasani, haya kusanyeni kalamu zenu mtakazofanyia mtihani, haya simameni hapa, naomba, alafu nende. Wanashangaa ile shule viwango vya juu, hakuna hata zero hata moja. Haleluya! Wote wanaenda vizuri. Wakagundua siriri. Ulimwengu ukigundua kwamba Yesu ni jibu, utamwendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu tunamfuata kwa imani, tunapokea mahitaji yetu kwa imani, tunafunguliwa kwa imani, tunaponywa kwa imani, tunaendelea kwa imani katika Yesu.
Mambo yote tunafanya kwa imani. Hatuna mashaka yoyote tunapokuwa ndani ya Yesu, tunafanya kwa imani. Tunashinda kwa imani. Tunaweza kwa imani ndani ya Yesu. Ukiwa na Yesu, uko ndani ya Yesu, na Yesu yuko ndani yako. Jielewe uko ndani ya Yesu. Wewe umefanikiwa kuwa na ndani ya Yesu, kuwa ndani ya Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu umefanikiwa. Ukiwa ndani ya Yesu umefaulu. Ukiwa ndani ya Yesu ni kila kitu. Ni juu yako kufuata kanuni za Yesu. Ukiingia ndani ya Yesu lazima uanze kufuata kanuni za Yesu. Yesu anataka, hataki uzembe. Yesu hataki uvivu. Yesu hataki ulegevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema uzidi kuwa hodari. Hasemi uzidi kuwa mzembe. Anasema uzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Amini hayo, anza kuishi kwa hayo. Futa tofauti nyingine yote. Usishindane na mawazo ya shetani, mnyamazishe shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili. Nataka kuzungumza hapa imani. Wakorinto wa pili sura ya 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ngome gani? Tukiangusha mawazo. Mawazo ni tatizo kubwa. Mawazo. Mawazo yanaweza kumtoa mtu hata wa Mungu katika njia ya Mungu. Mawazo, mawazo. Unawaza nini? Unawaza vibaya au vizuri? Unawaza katika Mungu au katika njia gani? Tukiangusha mawazo, niendelee. Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kila fikra, kila wazo, kila fikra, unafikiri nini? Imtii Kristo. Kutii manake ikubaliane na maneno ya Kristo. Kila fikra ifuate Yesu anavyosema. Usifuate akili yako. Akili yako ni mbovu, ilishaharibiwa, wala haiwezi chochote. Fikra ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Wafilipi 2:5 anasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu. Nia ya akili yenu ndani yenu. Nia, nia, nia. Tukiteka nyara kila fikra ipate kutii Kristo anavyosema. Tuko pamoja? Na Yesu anasemaje? Anasema katika neno lake. Anasema usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema amini. Ngoja nizungumze sasa. Injili ya Yesu Kristo ni habari njema. Tuseme amen. Ndio ufunguo wa kujua siri ya mafanikio yetu. Ndio ufunguo wa kujua mahali Mungu alipotuweka. Ndio ufunguo wa kutufanya tutoke katika kifungo na gereza la shetani na kutoka nje kwa huru, kuona kushoto, kulia, mbele, nyuma, chini, juu, na kuona kila mpenyo wa Mungu, na yote yanawezekana. Sema amen. Injili inafungua ufahamu, inafungua akili, inaosha, inatoa ile vizibo, migandamano ya shetani, inatutia nuru. Maandiko yanasema Mungu amekuja kutupa akili ili tujue tuliokirimiwa na Mungu. Tujue. Haya ni maneno ya siri kubwa. Kujua uliokirimiwa na Mungu. Mwingine hajui. Nafikiri mimi tu ni wakufa, mimi ndio hivi tu. Umekirimiwa na nini Mungu? Tumekirimiwa uzima. Tumekirimiwa Yesu. Tumekirimiwa Yesu. Yesu ndio jibu la kila kitu. Yesu ndio ufunguo wa kila kitu.
Ndio mambo yote waliopata watu walienda kwa Yesu. Wasiona waliona, walienda kwa Yesu wakaona. Walio na njaa walienda kwa Yesu, aliwapa mahitaji yao. Sema amen. Mungu ni kila kitu. Sema amina. Mungu tenda ishara. Mungu ni wa pekee, ni kumwamini tu, kuondoa shaka, futa mawazo ya mashaka, wala usilimbikize kwamba niliomba hivi haikutokea, niliomba hivi haikutokea, na fulani aliniomba haijatokea. Hii ni historia za mawazo. Hizo ni habari za shetani. Shetani anasema ulienda hivi, ilienda hivi. Kuna mtu mmoja anaitwa Zumaridi sijui. Akakaita kabinti kamoja sasa, ulipokwenda kwa Yesu kwani ulipona? Si walikuomba kwa jina la Yesu? Akasema ulipona? Sikupona. Ulipokwenda kwa Mungu Zumaridi nilipona. Nikasema hii kufuru inatisha kuliko ya shetani. Tuko pamoja? Unajua mtu akiharibika ni hatari. Ni hatari. Ni hatari. Mtu ni mtu, ni udongo. Mungu ni mfinyanzi. Chungu kimdharau Mungu, sio kibomoa tu, unakivunja tu. Mbu anatosha kumzamisha ardhini mwanadamu. Mbu yule mbu mdogo yule sababu, alafu anachoma shindano pale, alafu anatemea mate, kesho anakupeleka hospitalini. Baada ya siku tatu unakuzika. Mbu ukashindana Mungu, huwezi. Mungu ni wa kumwamini. Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, ambaye alimtuma Yesu aitwe Kristo, alitoa mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, akamvua shetani enzi na mamlaka, akatukuzwa mbele za Mungu Baba. Yeye ndiye anayekuja mhukumu walio hai na waliokufa. Ni wa kumwamini, wa kumfuata, wa kumnyenyekea, wa kumtubu dhambi kwake. Na kila mtu ajue na kuitika kwamba Yesu ni Bwana, tena kwa utukufu wa Mungu Baba. Natamka Yesu ni Bwana. Yesu peke yake ni Bwana. Hakuna mtu aitwaye mwanadamu wa kushindana naye. Yeye ni Bwana, yeye ni Mungu. Yu hai, anaishi, anatembea. Kila anayeshinda naye tunampa siku chache. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kushindana naye. Bwana Yesu asifiwe. Anasema fikra, kuteka nyara fikra. Fikra zinawaza, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Itakuwaje? Muamini Yesu, itakuwa salama tu. Sijui itakuwaje. Muamini Yesu. Unapoanza swali la kujiuliza, ndipo Ibilisi anaingia hapo. Eva alichofanya, shetani alijua simwezi Eva, lakini ngoja nikaanzie katika kile alichona haki nacho. Akaanzia neno eti. Unaona lile eti ni neno la mshtuko la kufanya usikilize. Eti nini? Eti Mungu amesema msile matunda yote ya mti. Tatizo baya, Eva akaanza kubishana naye. Hapana, Mungu amesema. Shetani sio wa kubishana naye, wala Mungu haulizwi akisema eti Mungu anasema. Eti Mungu unaleta machukizo. Mungu akisema kulia ni kulia, kushoto ni kushoto. Eva alitaka kusema funga kinywa, toka shetani hapa. Unaongeaje na shetani? Unamsikilizaje shetani? Mawazo yale yanayokuja kinyume na maisha yako ni wazo kutoka kwa Ibilisi. Ulitupa, ulipanda, uanze kuliwaza. Dalili zile unazosikia katika mwili ni pando la shetani. Wewe unachotakiwa ni kuzipinga. Kuzipinga, sema kuzipinga. Kuzipinga, kuzikataa, kusema kinyume chake. Kwa nini shetani anatumia mawazo? Unapoanza kusikiliza, anajenga wazo la hofu. Sasa adui kinyume cha imani ni hofu.
Mwenye hofu yoyote, imani haifanyi kazi kwake. Usiogope. Nasema usiogope. Hata kama mambo yanatisha, usiogope. Hata shetani akiunguruma usiogope, baada yake mpinge. Maandiko yanasema shetani kama simba ungurumaye, kama simba aungurumaye. Anakizunguka zunguka akimtafuta mtu ameze, kama simba aungurumaye. Unaelewa maana ya ngurumo? Simba akiunguruma sio mchezo. Mimi ni kwa Chunya jioni saa 11 simba aliunguruma. Niliona kwenye nyumba hata mende wanadondoka. Hata mende. Ile ni kama vile dunia vile inatikisika pale. Alafu nikasikia ta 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 ta, mende wanadondoka pale ndani. Kwa kwenye nyumba moja majani ya nyumba ya manyasi. Kuwezeka kwa nyasi. Nikaona mende wanadondoka. Nikauliza wenyeji, vipi simba? Wasema sasa usione hivi anamnguruma, usifikiri yuko hapa, yuko mbali. Angekuwa hapa ungesikia mpaka moyo unakwenda mbio. Sasa Biblia inasema shetani kama simba. Anachofanya shetani hawezi kukukamata mpaka umeogopa. Ukiogopa imani inaanguka. Shetani anachukua nafasi, anakuvaa. Ndio maana unahitaji kuwa shujaa, jasiri, usiogope. Hata macho yakikuletea taarifa kwamba unaona hali hii, unaona hali hii, usiogope. Useme mbona ni ya kawaida hii. Shetani hutumia njia nyingi, sauti, macho. Niliwaambia siku nyingine mazingira. Unaona mazingira hapa yanaonyesha hapa ni hatari hapa. Kwa unaanza wasiwasi. Lakini ukijenga imani hutaogopa kitu, isipokuwa utamwamini Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale ni wazayo, hata yale niombayo, kwa kadri ya nguvu ya Kristo itendayo kazi ndani yangu. Mungu, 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 iko nguvu ndani yetu. Unapookoka unapokea uwezo, unapokea nguvu. Hiyo nguvu usiyeyushe, isipokuwa iongeze. Unapookolewa unajiliwa na nguvu, unajiliwa mamlaka, unajiliwa utawala. Anazungumza juu ya nguvu iliyomfufua Yesu kwa wafu, ikiwa ndani yetu itatufufua na sisi hata katika miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu inatuhuisha, tunahuishwa siku kwa siku. Hapa Yesu anazungumza Matendo 1:8, anasema mtapokea nguvu. Anazungumza Kiyunani, nguvu inayojiongeza. Kadri inavyofanya kazi inaendelea kujiongeza, ni kama inajichochea, ni kama inajihuisha. Nguvu inayojiongeza kwa kadri inavyotenda kazi, kwa ile nguvu ikiwa ndani yetu inatuongeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kadri inavyoendelea kutenda kazi, kwa kadri unavyoendelea kuiruhusu, inaendelea kufanya kazi, inaendelea kuhuisha, inaendelea kuumba, inaendelea kubadilisha, inaendelea kutengeneza, iko ndani yako. Anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Mtapokea nini? Nguvu. Pokea nguvu. Nguvu gani? Ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Roho Mtakatifu ni muhimu sana kwa mtu wa Mungu aliokoka, ili kujenga imani thabiti. Imani inajengwa kwa neno la uzima. Neno la uzima linalotiwa uhai na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu aliye ndani yetu, tunapomruhusu ndani yetu, anauisha, anatufanya upya, anabadilisha, anatengeneza, anarejesha, anauisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mambo mawili yaliyo kinyume cha imani. Kuna mambo habari, kuna maneno mawili ya muhimu ambayo Yesu anafanya anapokuja kwako. Kwanza anaponya roho, pia anaponya mwili na kuleta majibu na ufunguo wa maisha yako. Lakini adui kazi yake ni kuharibu, kuleta hofu. Hofu, woga, utape tape. Jenga imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa kusoma maneno ya Mungu, kwa kusikiliza neno la Mungu, kwa kutafakari, kwa kuliwaza. Akili zako, Bwana Yesu asifiwe, zilishwe neno la Mungu. Zile unakulaje neno la Mungu? Kwa kulisoma, kuliwaza, kutafakari, kuliruhusu maishani mwako, kulifurahia. Unapolitenda linaanza kuumba, sema amen. Linarekebisha, linatia mafuta, linakubomoa, linaharibu kilichopo pale na kujenga kipya. Nguvu inayotupa kutenda nguvu, kutenda kazi ni nguvu inayotokana na Mungu anavyofanya kazi ndani yetu. Tunatumia nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutumii nguvu za mwili. Ngoja nisome hapa Ayubu 3, kitabu cha Ayubu sura ya 3. Kitabu cha Ayubu sura ya 3. Nataka nikuambie mstari ule muhimu. Mstari wa 25. Maana jambo hilo nilichalo hunipata, nalo nilitialo hofu hunijia. Nilichalo hunipata, nilotia hofu hunijia. Unaogopa nini? Utakachoogopa kitakujia. Ukiogopa kifo kitakujia. Ukiogopa njaa itakujia. Ukiogopa kushindwa utajiwa. Anaposema kucha ni kule kuheshimu, kustahi kwa kiwango kama cha Mungu. Kwa mfano, Mungu tunamcha, yani tunamwabudu, tunamhofu. Sio kwamba tunamhofu kwa sababu atatuua, tunamhofu kwa heshima ya staha ya Baba Muumba mbingu na nchi, anayestahili heshima zote. Ndio maana kwake tunaenda kwa unyenyekevu, tunamcha, tunamtambua ukuu wake, uwezo wake, maajabu yake, nguvu zake, utendaji wake, tunamcha. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomcha tunamfungulia kwamba tunakiri kwamba wewe ndiye Mungu, na ndio Mungu hujifunua kwetu. Kwa napokicha kitu kingine, napokihofu chochote, napokiogopa chochote, basi kitanijia, maana kwangu ni Mungu. Na ndio maana Mungu anazungumza juu ya sanamu, siabudu sanamu. Watu wanafikiri ni zile za kuchonga miti tu. Chochote unachokiogopa kuliko Mungu ni Mungu kwako. Narudia tena, chochote unachokiogopa zaidi ya Mungu, huyo ni Mungu. Chochote unachokiheshimu kuliko Mungu ni Mungu kwako. Chochote unachokipa nafasi ya kwanza na Mungu nafasi ya pili, hicho unachokipa nafasi ya kwanza ni Mungu. Mungu anaweza kuwa pesa. Mungu anaweza kuwa cheo chako. Mungu anaweza kuwa utajiri wako. Mungu anaweza kuwa uzuri wako, kiasi ambacho ukautazama uzuri kuliko Mungu, mpaka ukajivunia, mpaka ukachelewa hata kumwabudu Mungu, mpaka hata ukashindwa kujisahisha, mpaka ukapitiliza ukamkosesha Mungu, ukamkosea Mungu. Huyo ni Mungu. Kwa watu wanaabudu ibada nyingi bila kujua, na hizo ibada zinadhoofisha nguvu ya kiroho. Mtu aliyekuwa na Mungu anaanza kushuka kiroho. Fedha zinaweza kushusha kiroho cha mtu, zimekamata moyo wake, anaziabudu, zimekuwa Mungu. Wanadamu wanasemaje leo?
Wanasema pesa ni kila kitu. Nani alikwambia? Pesa sio kila kitu. Mungu ndiyo kila kitu. Pesa zinapita. Pesa zinaua. Pesa zinaharibu akili ya mtu. Pesa zinahujumu. Pesa zinamwaga damu. Hujaona Ukraine kule wanagombania nini? Pesa, madaraka, mamlaka, wanamwaga damu hata zisizo na hatia. Waombeeni. Zile damu zilizomwagika zinalia mbele za Mungu aliyeziumba. Ndio maana anayemwaga damu ajue kabisa anawajibika mbele za Mungu uso kwa uso. Ogopa kumwaga damu, usiue. Bwana Yesu asifiwe. Unapokeaje? Kwa Mungu tunapokea kwa imani. Tunaishi kwa imani. Mungu anataka tubadilishe akili yako. Uanze kuishi kwa imani. Usianze kuishi kwa maneno unayosikia kwa watu, kwa elimu za watu. Watu wanafundisha, nayo ni imani, inajenga imani. Lakini jenga imani namba moja kwa neno la Mungu. Elimu zingine zinafaa. Zinafaa kidogo, lakini Mungu anafaa zaidi. Mungu ndio elimu zote. Hekima za Mungu zote ziko huku. Ufahamu wote uko huu. Hata kutawala nchi, hata kuongoza nchi, hata kuongoza falme, hata kumiliki ulimwengu. Elimu ya Mungu inapita. Inapita kwa kuliko maprofesa, hata wana falsafa wote wale. Inapita wote. Ni juu ya wote. Hujasoma wakati Farao alipochanganyikiwa, ameota ndoto amegoma, au Nebukadnezar yule ambaye alitazama Babeli akazunguka kwenye kuta, akatazama Babeli na ngome zake na kuta, alafu akautazama ule mji akasema, upo wapi tena mji kama Babeli? Nani kama Babeli? Nani kama Babeli? Akasikia kiganja kinaandika, Mene mene tekeli peres, falme wako umepimwa na umepunguzwa. Yuko Mungu mwaminini. Geuza mawazo yako, mwishie Mungu. Simama na Mungu kwa imani. Tembea na Mungu kwa imani. Pokea muujiza kwa imani. Pokea uponyaji kwa imani. Mwamini Yesu anaweza. Mungu anajiuliza swali, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Niambieni, je, kuna neno gumu gani nisoliweza? Mungu anauliza, kuna shida gani? Kuna ugonjwa gani? Kuna tabu gani? Kuna huzuni gani? Kwani wana mashaka? Kwani ukata tamaa? Oh, nimeomba sana basi nimeacha. Ni kukata tamaa. Yule mtu wa Mungu anaomba daima. Sikia mfano wa mwanamke mjane, alimwendea endea. Yule kadhalimu anabisha, anatumia ukali, anadharau, anakejeli. Lakini mjane akasema lazima haki yangu nipate. Akaendelea kumwendea endea. Endea, endea. Mwisho akasema huyu mwanamke atanisumbua. Atanisumbua huyu. Ngoja nimpe haki yake, niondoe ghasia. Akampa haki yake. Si alipata haki yake? Akapata haki yake. Lakini kwa nini? Aling'ang'ana kuomba. Aling'ang'ana kuomba. Hakukata tamaa, alimwamini kwamba huyu anamuomba atampa tu. Tunapong'ang'ana kuomba, manake tuna imani katika Mungu kwamba lazima ataendelea kuleta. Na ndio kanuni ya Mungu. Mungu anataka tumuombe. Anasema ombeni lolote, omba. Anasema hata sasa hamjaomba, ombeni ili furaha yenu ipate kutimia. Yesu anasema hata sasa Petro hamjaomba, ombeni ili furaha yenu itimizwe. Kwani anataka tuombe? Ni kanuni yake, ni namna yake, ni utaratibu wake. Utaratibu wa nyumbani mwa mtu, anaweza kuambia watoto saa 12 wote mwendani, watoto saa 6 lazima wote mwe nyumbani tule ugali pamoja. Ni utaratibu wake. Sasa Mungu anasema kanuni ya kupokea kwangu, nataka nione mnaomba. Mkiniomba nasikia fahari, kwa sababu natambua kwamba mnanitambua kwamba ninavyo, na ndio maana mnakuja kuniomba, kwa najisikia vizuri na mnategemea kwangu, ndio maana nasikia vizuri. Msipoomba najua kwamba mnategemea mahali pengine, labda mna mwazo pengine, lakini mkiomba kwangu najua mnajua ni mimi tu naweza kuwapa, kwa lazima niwape. Mimi ndio mwenye vyote na mpamo yoyote. Hakuna mwingine mwenye vyote duniani, ni mimi.
Hujaona? Kwani kuna mtu wewe unaona unavyozaliwa, unazaliwa hata kipande cha nguo huna. Hujasoma? Hujaona ng'aa ng'aa. Tukaangalia labda ametoka na kipande cha nguo, hamna. Anaanza kuzikuta nguo hapa. Anaanza kukuta mafuta hapa. Anaanza kuoshwa hapa. Alafu wakati wa kuondoka una maboksi 10 ya nguo. Unaondoka na yote na viko mmoja na imetangulia nguo nyeupe ya bei ya chini. Ukikuta imetangulia nyeupe ile, wanamaanisha tafsiri nyingine. Nakupa mimi hiyo tafsiri. Maana yake kwamba hata mkimvika suti mnaharibu. Huyu anastahili hii. Hii ya bei ya chini kabisa. Maana huyu ni udongo. Vazi la kifalme la kimbinguni ni utukufu wa Mungu. Hivi vyote ni bandia, vinabaki hapa. Mbinguni hakuna mavazi wala kiwanda cha kutengeneza nguo. Tunavaa utukufu wa Mungu, heshima ya Mungu, fahari ya Mungu, mamlaka ya Mungu. Inatupa kutembea huko na huko, kupita kule na kule kwa fahari ile. Wakati Adamu akiwa bustani mwa Edeni, unaonaje? Alisikia uchi? Hapana. Alivaa utukufu wa Mungu. Mungu alipomwendea waliongea kama rafiki yake. Pengine Adamu alikuwa anaandika 4 hapa. Alafu baba yuko pale, baba habari za huko, malaika wanasemaje? Wanapiga vinanda. Umekuja kunitembelea mtoto wako, anasema naam. Wanaongea alafu wanaagana, anarudi nyumbani. Ya Adamu amejaa utukufu. Jitu natembea utafikiri mtu anatwanga kinu. Limejaa afya na akili tele. Linatamka inakuwa na Mungu anatikisa kichwa. Ameumbwa kwa ukamilifu. Adamu ameharibu akili yake. Rudi kwa Yesu, muamini Yesu Kristo. Ndio maana ya wokovu, kurudi mahali petu ambapo tulipopoteza, tupokee fahari yetu ya utukufu. Ibilisi asitunyanyase. Ulibugia kangaru ukafikiri ni chakula. Mainzi akakaa mgongoni, ukanuka harufu, unajisaidia barabarani, unadhalilishwa na shetani. Yesu alikuja akasema hubiri Injili. Injili ni uweza uleta wokovu. Alipohubiri Injili ukatupa makangara na makopo huko, ukarudi nyumbani kwa heshima. Una heshima kwa sababu umeoshwa kwa damu ya thamani. Wala kahaba hawezi kujua mwili wako kamwe. Heshima ya Mungu irudi kwako. Muamini Mungu, geuza mindset. Uanze kuishi kwa kumwamini Mungu, usimtilie mashaka. Uwe na uhakika kwamba Mungu anaweza. Full stop. Hata vita vya shetani vije, hata misukosuko ya shetani ije, maandiko yanasema uwe mwaminifu hata kufa. Hata kama itakupasa ufe, uwe mwaminifu. Usisalimu amri kwa shetani kamwe. Hata kama amekung'ang'ania vipi, usisalimu amri. Vyote ile salama ni bandia, ni ya muda, haidumu. Shetani anajua kabisa kwamba vitu vyote vina mwisho wangu wote ni jehanamu. Anajua shetani. Sasa anataka company, anataka watu wa kumunga mkono, anataka msafara ili aimbiwe huko anaenda jehanamu. Wanamwimbia pamoja, alafu anatumbukia jehanamu. Mkatae. Mkatae. Anatumia ushawishi wa vitisho. Mwamini mwambie ni mzima hata kama unaumwa. Hata wangesema kansa imekula mwili mzima, mwambie naam. Kama bila mwili huu nitamwona Yesu. Kama Mungu ameruhusu niondoke kwa kansa, basi, lakini vinginevyo shetani anafagiwa na kansa yake. Lakini kama Mungu anasema hili ndio gari la kuondokea, mimi nitaondoka, lakini nitatoka. Paulo anasema natamani kuvuliwa kao hili. Kao hili inaitwa kao. Kuvuliwa nini? Kao, afu nivae jipya. Jipya ambalo sina haja ya kupanda gari la mtu, wala sina haja ya kuweka mageti wala malango, wala kusema nitaka nyumba ya fahari. Mimi mwenyewe ni nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa natamani kuvikwa heshima ambayo Adamu alipoteza Eden, heshima ya kuongea na Mungu, kutembea na Mungu, kuishi na Mungu. Yohana anazungumza, anasema tunafahamu kwa sehemu.
Tukianza kuzama kwa Mungu tunasikia Yesu yuko hapa. Tunasikia Yesu yuko ndani. Tunasikia furaha ya Yesu. Tunasikia wimbo mpya ndani ya mioyo yetu, kuthibitisha Yesu yuko ndani yetu. Lakini siku ile ambayo itakapodhihirika tutafanana naye, kwa sababu tutamuona alivyo. Tuambie Yesu, mimi niko nakaa Dodoma, nilihubiri njia sana, nilijua si mimi ndio nikutuma pale. Si unaonaje mambo? Kwani kuliko na mambo gani? Si ilikuwa ni salama, nilishamaliza, nilishakuja, karibu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Niingia kwenye fahari. Sema amen. Tunapita, usijidanganye. Shetani sikudanganye kwa kifo, sikuogopesha mpaka ukamkosea Mungu. Wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji afu wanasema okoka. Ni mpagani wa kutupwa. Usiende kwa waganga wa kienyeji kupiga ramla. Unasikia mwanamke? Acha kwenda kwa waganga kwa siri. Utakufa kifo kibaya. Mungu atakutupa motoni milele. Acha kwenda waganga. Acha kushirikiana na mchawi. Acha kufanya urafiki na mganga wa kienyeji wala mchawi. Acha. Kama ni mtakatifu wa mtakatifu. Usiguse wala usishirikiane na mwizi. Ukitembea na mwizi utaitwa mwizi. Ukitembea na mchawi utaitwa mchawi. Kuna urafiki gani na mchawi mpaka uwe na urafiki na mchawi? Una urafiki gani na mchawi kama sio mchawi? Ukikuta mtu mrafiki na mchawi, jua ni mchawi. Ukiona rafiki na mganga, huyu ni mganga wa kienyeji tu. Mtakatifu atatembea na watakatifu. Mchawi sio mchawi ni shetani tu. Mchawi ni shetani. Wala huwezi kushirikiana naye. Wala huwezi kushirikiana kama unaenda mbinguni, huwezi. Huwezi. Maandiko yanasema watu hawezi kwenda pamoja njia moja isipokuwa wamepatana. Hawezi kwenda njia moja. Hawezi kushinda kama marafiki isipokuwa wamepatana. Wana lengo lao moja. Ndio maana wanashinda pamoja, ndio wanafurahi. Ni mchawi mwenzie, ni mzinzi mwenzie, ni kahaba mwenzie, ni muuaji mwenzie. Uovu lazima utahukumiwa tu. Imani takatifu ni safi. Ukitaka kuwa na nguvu ya Mungu, umlete Mungu karibu, jitenge na kila namna ya ubaya. Jitenge na kila namna ya ubaya. Unajua wanadamu wanaogopana ogopana kwa sababu kiwango cha kiroho chini. Kiwango cha chini kiwa cha kiroho unaogopa ogopa. Na hofu ina adhabu, hofu ina adhabu. Hofu ina adhabu. Mwenye dhambi mwambie aache dhambi. Kama ni mchawi mwachie, wewe ni mchawi, acha uchawi. Mwambie. Kama ni kahaba mwambie acha ukahaba, utatupwa jehanamu, tubu. Ndio ujumbe tuliopewa. Hii ndio habari njema, kwamba watu waache uovu waende mbinguni. Waache uovu. Waache uovu. Waache uovu, waache dhambi. Waende wapi? Mbinguni. Ili Mungu atukuzwe. Kama wewe utaishi maisha yasiyoeleweka, nani atakufuata? Nani atamfuata? Nani anafuata? Atakufuata mtu mnayefanana, lakini anaenda mbinguni hatakufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia, Yesu siku moja anakutana Yairo. Yairo anaona mkutano mkubwa, watu wanamsonga Yesu, miujiza inatendeka. Yairo akagundua huyu mkuu wa kanisa, akagundua nyumbani kuna mtumishi wake. Akaenda kwa Yesu, akapiga magoti kwa Yesu. Akalia, Yesu na kusii, mtumishi wangu nyumbani mgonjwa, mtoto wa pekee mgonjwa. Yesu akasema nitakuja. Alijaa huruma Yesu, nitakuja nimponye. Wakaondoka kwenye msafara, wanakwenda wanakwenda wanakwenda, ghafla wanafika na kutana mtu, watu. Ukisoma pale Mathayo 5:35, watu wanamngojea, wanakutana Yairo. Yairo, unampeleka wapi Yesu? Nampeleka nyumbani, mtoto amekufa. Huna sababu ya kumpeleka, amekufa, amekufa. Yairo anaanza kuogopa. Yesu anasema usiogope. Kwa nini? Ulikuja kwa imani, shikilia ile imani. Kwa sababu ukianza kuogopa hutapokea uponyaji. Usiogope. Yairo Amini tu. Amini tu. Hata kama haijatokea, amini tu. Hata kama amekufa, amini tu. Hata kama uponi, amini tu. Akakuta watu akasema, alipoona kwamba kazana, akasema, akanyamazisha kelele, vurugu, wo, mtoto wa Yairo amekufa. Akamwambia nyamazeni, mtoto hajafa, huyu amelala. Maandiko yanasema akamcheka sana Yesu. Unajua njia ya Mungu huwa duniani ni kituko. Maneno ya Mungu kwa wanadamu wanaopotea kwao ni upuzi. Wakasema huyu Yesu kweli akili imo, anasema ni mzima wakati maiti. Yesu alipoona hivyo akamwambia nyie kaeni hapo nje. Akawachukua watu wa imani na mzazi, twende ndani. Alipoingia akafika kwenye kitanda, akazungumza maneno machache, kijana nakuamuru inuka. Kaka. Akakaa pale pale. Piga makofi na Yesu na wewe pia. Wakati Yesu anasema hajafa, walicheka mno. Sema walicheka sana. Kama ilivyo kawaida watu kucheka mambo ya Mungu. Wakacheka sana. Walipoona kijana anatoka ni mzima, ameshikiwa na mama yake, alafu kana tabasamu kale katoto. Walikuwa kamaka, hii nini tena? Wakashangaa mshangao mkubwa. Ndivyo walivyo wanadamu. Leo watakucheka, kesho watakudharau. Leo watakutia moyo, kesho watakuvunja moyo. Hawajawa stable. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Dhambi imemfanya mwanadamu anayumba. Hajawa stable popote. Ndio maana haaminiki mwanadamu sasa. Kwa nini? Dunia imejaa uovu, haijawa stable. Kwa inayumba yumba. Ndio maana unapaswa kuwa stable, kuisimamisha dunia. Kwamba dunia simama, tunaelekea hivi. Ndio maana lazima uonyeshe mwenendo wako kwamba unamwamini Mungu. Hata katika mazingira magumu, wajifunze watu kwako kwamba wewe mwanamke umeteseka, umemng'ang'ania Yesu. Hujaacha Yesu hata katika hali ngumu. Useme Yesu ndiye nguzo pekee. Haya mengine ni ya muda tu, yanapita. Watakatifu mara nyingi wanaonyesha kwamba si kitu, haya si kitu, haya si kitu, si kitu. Natazama yale ambayo ni kitu, kitu cha thamani, kitu cha mende ya thawabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mwanamke, yule jamaa akasema amini tu. Asubuhi leo nasema amini tu. Inawezekana ni mgonjwa, amini tu. Yesu anaponya, amini tu. Inawezekana umefikia mwisho, amini tu. Mwingine umekatia tamaa, amini tu. Yesu yupo, amini tu. Hata shida zako, amini tu. Hata hivyo fungwa vitafunguliwa, amini tu. Hata majibu ambayo hayajatokea yatatokea tu. Usiwe na mashaka, amini tu. Hata wakikusonda vidole wakakwambia wewe huolewi unazidi kuzeeka, amini tu, utaolewa. Hata useme nitaoa tu, tena nitaolewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini tu. Yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu amesumbuka kwa madaktari. Madaktari wote ametumia mali zote zimeisha. Kama vile mtu wewe pengine upo umetumia mali zote maisha. Mwisho akasema sasa niende nyumbani nikafe. Lakini Biblia inasema akasikia habari za Yesu. Aliposikia habari za Yesu akasahau waganga wote, matabibu wote, akasahau na madawa yote na hela zote alizotumia akasahau. Akasema nimesikia habari mpya, habari njema. Pamoja na kwamba nimezunguka kwa madaktari, pamoja na kwamba amefanya wale na wale, imeshindikana, lakini namwamini Yesu sasa. Akasema, wanasema, mnasemaje Yesu? Sasa yule Yesu, uwezo wa Mungu uko juu yake. Uwezo unamtoka, unawaponya wote. Hajashindwa ugonjwa wowote. Hana ubaguzi, haangalii rangi ya mtu. Amejaa huruma, anatokwa na huruma. Amejaa rehema, kila anayemwendea anaponywa. Yule mwanamke akasema nitakwenda.
Akakumbuka akasema, lakini ugonjwa nilionao katika taifa letu la Kiyahudi hupaswi kukaribia na watu. Lazima utembee mbali, tena useme najisi, mimi ni najisi, ili wajue wasikukaribia. Ah, yule najisi, tuende huko. Unanyanyapaliwa. Yule mwanamke akasema, nitafanyaje? Nitajifunga funga nguo zangu, nitafunga funga, alafu nitafika kwenye mkutano, nitapenya penya, kwa sababu nikigusa pindo lake tu nitapona. Nikigusa pindo lake tu nitapona. Akaondoka, hakukaa pale. Nikigusa pindo la Yesu nitapona, akakaa hapo. Akaondoka, akachukua hatua, hatua ya imani. Anajua vikwazo viko, wakimwona watamzuia. Kwa hiyo ibidi lazima atumie jitihada yoyote, lazima mguse Yesu. Asubuhi ya leo mguse Yesu. Yuko hapa napita, mguse Yesu. Mguse Yesu. Utamgusaje Yesu katika roho yako? Utasema mimi hapa Bwana, niko tayari sasa kwa kufunguliwa. Nifungue. Yesu anakwenda kufungua. Na kufungua. Yule mwanamke akapita pita, akakuta watu, akasema hii vurugu za watu hizi, kwa sababu wanasukumana huku na huku, wanapepesuka. Akasema humu humu hii vurugu ni mtaji. Akapenya penya kwenye vurugu, akajua ni wale watu wanamsukuma sukumana. Akapenya penya, yeye anatafuta Yesu yuko hapa, na penya penya penya. Yesu yuko hapa, na penya penya penya. Yesu akakuta yupo Yesu hapa. Akagusa ile kanzu yake, pa pa, pale pale muujiza ukatokea, akawa amepona. Sema nimepona. Haleluya! Ile nguvu ya imani ikamnyonya Yesu chwa. Yesu akajisikia nguvu zimemtoka. Nani huyu aliyenyonya nguvu zangu namna hii? Kaanza kutafuta, nani amenigusa hapa? Maana nguvu zimenitoka isiyo ya kawaida. Wakasema Yesu, mati unakugusa. Sema hapana, kuna mtu amenigusa mguso tofauti. Tofauti na wengine wote wanagusa tu wanapiga kelele. Huyu amenigusa tofauti. Amekuja ametuliza moyo. Amekuja kwangu kwa imani. Amesema nikigusa nitapona. Amenigusa na anajua amepona. Mwisho wa mwanamke akakuta hapa hawezi kujificha, akatokea na tetemeka. Ni mimi hapa. Yesu akafurahi. Akafurahi. Akasema mwanamke, imani imekuponya, usiwe na msiba tena. Haleluya. Yule mwanamke akaenda kwa furaha nyumbani. Sasa huyu ndiye Yesu. Yuko Yesu hapa. Una msiba gani? Una shida gani? Una tabu gani? Mambo gani yameharibika nyumbani? Labda ndoa inasumbua, au nyumbani mambo yameharibika, au tumaini limekujia, umekosa tumaini. Rudisha mawazo sasa. Rudisha mawazo kwa Yesu. Acha ile fikira kwamba oh, wameniombea mara nyingi, wamenisaidia mara nyingi, sasa mwisho nimewachosha watu. Futa, uje kwa Yesu afresh. Kama ndio mwanzo leo, simama pale ulipo. Simama pale ulipo.